Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.
Kuelekea sasa msimu ujao, maana msimu huu mmetoka patupu, hamna chochote.
Mimi kwanza niseme tu kwanza viongozi, narudi tena pale pale kwa viongozi kwamba mashabiki tunajitoa uwanjani, kwamba mechi ilikuwa tarehe 15, si ndio? Tarehe 15 imegairishwa, imeletwa tarehe 25, lakini kuna barua waliandika Simba kwamba tunaitambua tarehe 15 tarehe ya mechi. Tulitakiwa tukazie pale pale kwenye msimamo wetu.
Ewa hewala, sawa sawa kabisa.
Yaani tulitakiwa tukazie pale pale kwenye msimamo wetu kwamba ile barua iliyopostiwa na Simba ya tarehe 15 ilikuwa imejitosheleza.
Imejitosheleza basi.
Lakini anyway sawa, leo wamesema tucheze tarehe 25. Na si ukimya wa Simba tukajua Simba na jambo lake, hawezi kutuangusha. Mwisho wa siku jana unaona posti inapostiwa kwamba Simba inacheza.
Kaka mimi saa 7 nimemkataa mtu, nitaka nimtie mtu kibao, ananiambia bwana watu mnacheza. Mimi nimekataa.
Kwa hiyo maana ya kuona sisi Simba inacheza, sisi hatuwezi kuifanyaje kujitenga na timu yetu, kwa sababu
Saa sita imepostiwa saa 6. Wameposti.
Saa 5 kabla ya mechi.
tayari sisi ni tushakuwa ni wana Simba.
Sio kweli bwana.
Kwa hiyo mlikuwa hamna mpango kabisa leo wa kuja uwanjani.
Tumekuja
Nikwambie kitu kimoja.
Tunachelewa.
kutokana na barua tarehe 15.
Tulikuwa na msimamo kweli wa kutokuleta timu, lakini tunaheshimu uongozi wa juu uliopiga simu moja tu kilabuni ndani ya viongozi, sawa, umesababisha timu ije uwanjani. Lakini singekuwa ile simu, hakika timu tusingeleta uwanjani. Ni serious tena.
Kwa hiyo nyinyi mlilala nyumbani, mlikuwa hamna mpango wa kuja leo.
Tulilala, viongozi wetu wana msimamo, viongozi wetu wanatusikiza mashabiki. Nikwambie kitu kimoja, sio kama hawapendi kuwasikiza mashabiki. Viongozi wanatusikiza mashabiki, wanachama tunawasikiza viongozi wetu, sawa.
Wanakosa meno.
Wanachama, mashabiki, tuko pamoja na timu yetu. Toka tunaibomoa, toka tunaijenga, mpaka tunaijenga timu yetu na tufikisha fainali. Sawa? Hatuna cha kuidai timu yetu mpaka kwa sasa. Kwa sasa ndo tunaanza kuangalia pengo gani tutoe mtu, pengo gani tuweke mtu. Sawa? Kwa hapa tulipofikia ligi imeisha, mashindano mengi yameisha. Hapa sasa ndo tunaanza kuongea na viongozi kwa sababu tumepata wadhamini wakubwa waliowekeza.
Hela isikae tu mfuko wa nyuma kaka, pamoja na hayo yote.
Sasa 2025, 2024 kiongozi yoyote 2026.
25, 26. Simba mmevurugwa.
Tumevurugwa sio kidogo. Yaani
Mtafika nyumbani kweli nyinyi
Madam.
tutafika nyumbani 2025, 2026.
msimu ujao?
Hatutocheka na kiongozi yoyote yule. Hatuhitaji kuvunja hiki kikosi chote. Sawa?
Mimi
Tunahitaji kutoa mchezaji huyu kuleta mtu ambaye atakuwa zaidi ya yule aliyetoka.
Na wanajulikana nani na nani?
Na wanajulikana na pesa ipo, sio hatuwezi
Wanyosheni, wanyosheni ili wajue.
wanyoshe wanaojulikana kina nani, viongozi, wachezaji.
Yani wanyosheni bwana, hapa sisi huyu tunataka mbadala wake ni mzuri, lakini tunataka bora zaidi.
Lete Feitoto ndani kwanza.
Sihitaji kujenga kwa, sihitaji kutaja.
Lete Feitoto kwanza ndani. Kabla lete Toto ndani kwanza.
Mnamtaka Fei? Mnamtaka Fei?
Pamoja na hayo yote, lete Toto ndani.
Madam, mimi niseme kitu
Kuna winga
Hawayu.
kimoja.
mmoja dada, sisi tunaangalia mpira wa Afrika, ule winga bwana wa Al Hilal wa pembeni ule Mburundi. Yule mtoto ule akija hapa mbona sisi tunachekelea tu. Winga msanga
Kwa hiyo mnamtoa nani?
Msikia madam?
hela.
Mnamtoa nani pale?
Msikia madam?
Kwani kuna mawinga ambao mawinga wapo lakini hawajafanya vizuri wengi. Mutale wapo ambao hawajafanya vizuri, wamefanya vizuri kwenye mechi za mwisho. Leta ule winga wa Al Hilal, au sio bwana? Winga yule.
Wewe na unamtaka nani?
Mimi sina cha kumtaka. Mimi narudi pale pale juu kwa sababu madangu umeikatisha.
Sio kuna cha kumtaka Ansi, ongea.
Mimi
Sema.
Ongea bwana wewe, tunaumia ujue.
nachosema mimi viongozi waelewe kwamba mshahara wa sisi mashabiki ni ushindi. Na hakuna kitu ambacho kinawaumiza mashabiki wa Simba kama kufungwa na Yanga. Hii mechi leo tulikuwa tunamaliza tunacheza na Namungo, hata tungekufungwa goli 6 usingeona shabiki wa Simba analalamika. Wangesema tunaijenga timu yetu, tunashukuru msimu, lakini mara 5 aibu. Kwa hiyo viongozi wajue kabisa kwamba tunapitia maumivu ambao maumivu yetu kwa gharama zetu ambao tunatoa sisi wenyewe, kwa sababu hamna ambaye mwanachama ambaye analipiwa kuingia uwanjani, hakuna shabiki ambaye analipiwa.
Ahmed Ali tunaomba ampumzishe. Jamaa anajua hasira zetu kuzituliza, anajua kutupooza. Yaani tunaomba kwanza atupumzishe yule jamaa Ahmed Ali, azime simu kwanza.
Kaka zima simu.
Asije akatupoozesha kwanza kwa sababu hasira tulizokuwa nazo sasa hivi.
Zima simu.
Mutoe madukuduku yenu.
Tutoe kwanza madukuduku yetu, yani mioyo iwe safi. Lakini la sivyo akimpa tu nafasi yule bwana, tutapooza.
Mnasahau kila kitu.
Tutasahau kila kitu.
Sawa, shukrani sana.
Ah.